Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Wangapi jana mlipata bahati ya kuachana? Hamna hata mmoja ambao mliachana jana? Jana tulikuwa na somo zuri linazungumzia talaka, na nimekuwa na maswali mengi sana kwenye hilo somo, na kwa sababu ya muda sitaweza kuyajibu maswali yote, na nimuombe tu ama niombe wale ambao wameniuliza na wako wengine ambao wamenisisitiza, muda wetu huko nyuma, na leo nilipaswa nianze kuzungumzia kuhusiana na vijana. Kwa hiyo niombe radhi, sitajibu swali, ila wale ambao mmenitumia nitakujibu inbox. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini sijalizungumzia lolote. Lakini nimalizie kitu kidogo hapo, twende somo la leo linalosema nani alaumiwe. Nisikilizeni. Jana na juzi, kama umenisikiliza vizuri utagundua hii kauli yangu naomba muielewe vizuri. Utagundua wengi wanaoachana kwa kupeana talaka sio waliounganishwa na Bwana. Halo? Halo? Wengi wanaoachana kwa kupeana talaka, aidha mahakamani, whatever, asilimia kubwa sio waliounganishwa na Bwana. Mnisikilize vizuri, usinitangulie mbele. Biblia yangu katika kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3 mpaka fungu la 9, kuna neno pale limesemwa na Yesu, wengi tunalichukuliaga tu kiurahisi, lakini lile neno lina maana kubwa sana. Hawa watu walipomwambia mbona Musa aliruhusu tupeane talaka, Yesu aliwaambia hivi, aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Ila aliyewaunganisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimeeleweka ninachokisema? Na ndio maana nikawaambia wale wanandoa, kabla hujafungamanishwa na mtu jiulize hili swali, huyu ninayekwenda kufungamanishwa naye ninafungamanishwa na Mungu? Na nilikwambia vigezo vya kufanya ujue kabisa huyu ninayefungamanishwa naye nafungamanishwa na mwanaume sahihi. Niliwapa vigezo. Mwanaume wa kwanza ambaye Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu mwanaume alikuwa na vigezo vyote vilivyotimia. Kimojawapo niliwaambia alikuwa Eden. Eden ni presence of God. Huyu mtu alikuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Lakini lipo la pili nilikwambia alikuwa mcha Mungu, worshipper. Huyu mtu alikuwa mwalimu. Huwezi kuwa mwalimu kama huna muda na Mungu ili akupatie vitu vya kufundisha familia yako. Huyu mtu alikuwa cultivator, ni mtu ambaye anajenga aliye naye, anamfanya kutoka aliko kwenda anakotaka. Na niliwauliza hili swali, wewe aliyekuoa kwa mara ya kwanza ulikutana naye wapi? Mwingine unasema kwenye daladala, mwingine mimi sikumbuki hata nilipokutana naye. Kwa hiyo shida sio talaka kwangu mimi, niliwaambia mliokuwepo jana. Talaka ni dalili ama ni ishara inayokuonyesha kuna shida. Niliwaambia jana, mfano mimi niwe na udhaifu, labda nampiga sana mke wangu. Mke wangu akasema anataka talaka, tukaachana, hajatatua. Nimeachana na yeye ila bado mimi ni mpigaji. Nitakutana na mwanamke mwingine, nitaoa, nitapiga. Huyu naye ataniambia imetosha, atataka talaka. Nitakutana na mwingine naye nitapiga. Kumbe tatizo sio kuachana, tatizo ni kutatua nini? Mgogoro nilionao. Huu mgogoro tunatatuaje? Ni mimi na mke wangu tukae chini tuyajenge na kuyatengeneza, ndicho kinachohitajika. Kama hatufanyi hivyo ni kazi bure. Kwa hiyo wanandoa niwasisitize, hakuna kitu cha thamani kwenye ndoa na cha msingi sana kama mke na mume kukaa kuzungumza. Na niliwaambia jana, matatizo ama changamoto ni sifa ya ndoa. Yaani wewe ukiona unaishi na mtu wa mgombani, unaishi na poyoyo. Mimi nina mwaka wa 10 kwenye ndoa, bado mimi na mke wangu tunapishana, na sio kosa kupishana. Lakini kinachotakiwa ni nini? Tunapopishana tunafanya nini? Tumeshapishana, sawa. Mimi na mke wangu tumekuwa na misunderstanding, kuna kitu hatuelewani. Okay, kama hatuelewani tunafanyaje? Tunaitana, mami, tunakaa chini. Mme wangu hiki sikipendi. Kitu gani? We kila Jumapili baraza, kila Jumapili baraza. Lini tutakuwa na we nyumbani?
Na mimi nasema kweli, Yesu alisema hivi, nimpende mke wangu kama alivyompenda mkewe. Sasa ninajisahau napenda mke wa Yesu kuliko nani? Wa kwangu. Kwa hiyo nitapunguza baraza nianze kumpenda na wa kwangu. Kwa hiyo ndio kuyajenga na familia na mkeo. Kwa hiyo mimi kiufupi niseme hivi, siamini katika taraka. Na mnisamee, najua leo watu wengi mnaweza mkanielewa vibaya. Kuwa macho sana unapomuoa aliyeachika. Halo? Yani nasema hivi, kuwa macho sana unapoolewa na mwanaume aliyeacha. Kwa sababu, nisikilize unielewe kwa nini nasema hivyo. Wao walifikiri kuachana ni kutatua tatizo, ila kumbe wamekubaliana kila mmoja abaki na matatizo, alafu wewe unaenda kutoa tatizo la mwenzio. Yaani unaanza kusema hakuna kama wewe. Usiongopewe na physical appearance. Alafu na nikija kwako nitakwambia hivi, wanaume, mwanamke, kila aliyeachwa akija kwako atakwambia hivi, yule alikuwa kichwa maji, wewe ndio mwenyewe. Na wewe ulivyokuwa mjinga unajiona kweli wewe ndio. Tunakupa tu miezi yako mingapi? Kama uliolewa, mwanaume alivyo ndani ya miezi mitatu hawezi kupretend, anaanza kuishi yeye. Sasa wale ambao mmetarakiana msianze kuniataki, ila mimi nimeshauri kuwa macho unapohitaji kuoa aliyetalakiwa. Uwe macho na uwe makini, kwa sababu wengi wanaoachana maana yake hawajatatua mgogoro, ila wamekubaliana kila mmoja aondoke na matatizo yake. Sasa matatizo yake ameondoka nayo, anakutana na wewe, wewe hapo ulipo na ya kwako, na yeye ana ya kwake aliyomshinda alikotoka. Tena mnataka mkae wawili. Ni kusii na kukuomba muulize sana Mungu kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa. Cha pili nimalizie kwenye ndoa. Mmoja alini challenge anasema hivi, lakini mwishoni mwa hilo fungu la 8 na la 9, Yesu alisema hivi, mna uwezo kwenye uasherati. Watu hawasomi Biblia ila wanakwenda kutafuta wanavyovitaka kwenye Biblia. Na ndio shida tulionayo. Yaani mtu anataka aangalie kipi kinaweza kuniruhusu niachane. Yesu alianza kusema hili neno kabla hajasema uasherati. Alianza kusema hili neno ila kwa ugumu wa nini? Na anawaambia, ukisoma fungu lako hapo utaona anawaambia hivi, tena anawaambia kabisa akiwa direct nyinyi. Na anaoongea nao ni Mafarisayo. Anawaambia hivi, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu na sasa nyinyi kwa uasherati. Lakini kwa nini nasema hili? Kwa sababu ya ugumu wa nini? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye mafundisho ya Biblia hakuna kuachana. Pambana na nini? Na sisi tutakuombea. We will be there. Na nitaomba ili Mungu akusaidie. Kama Yesu anasema hivi, hao wanaoachana ni kwa ugumu wa mioyo yao. Sasa we moyo wako mgumu na unataka uwe mgumu. Lakini tahadhari ya mwisho, nitoke hapo. Tahadhari ya mwisho. Ni shida sana kama mnapokuwa na migogoro hamui tayari kukaa kuzungumza, na especially wanaokera ni wanaume. Yaani lijanaume linakosea na likiitwa likae kuzungumza halitaki kuzungumza. Na wakati mwingine mama anasamea aliyokosewa, baba anatunza aliyokosewa. Na ndio maana wababa wengi mna watoto wa nje wengi kuliko wa ndani. Sasa mwanamke na mwanaume, hakikisheni mnakubaliana kuzungumza. Mkishaona hakuna mawasiliano inapotokea shida, mimi nikwambie mama, funga kwa maombi alafu mwambie Mungu afanye kitu. Mama mmoja nilimuomba leo ni share hichi kisa, nilimuomba na ameniruhusu. Alikuja kwangu kuzungumza kuhusiana na shida yake ya ndoa. Na aliniambia, pastor, hapa ilipofika nimetosheka, ninachohitaji tu mnipe go ahead niachane na huyu mwanaume. Nikamwambia, mama, umekuja kuniomba ushauri wa kuachana? Akaniambia, a, nimekuja kukuambia nimechoka, nataka kuachana. Nikamwambia basi mwambie Yesu. Umemwambia yeye? Yule mama akaniambia kwa kweli nimeomba vya kutosha. Nikamwambia tuchukue siku 3 tufunge, alafu niambie hapa unataka Mungu afanye nini? Yule mama aliniambia hivi, nataka Mungu afanye mojawapo, nisiwe na huyu mwanaume niwe huru, ama kama niwe naye niwe na amani na furaha ya ndoa. Tukaanzia maombi hapo kwenye ofisi, nikafunga na huyu mama. Siku ya 3 jioni mume wake alipata ajali mbaya sana, akapelekwa hospitalini. Wakati anatibiwa, matibabu aliyokuwa anafanyiwa, hakutakiwa kukutana na mke wake mwaka mmoja na miezi 8.
Na alipopona, miongoni mwa precaution za matibabu hatakiwi kuimba kwaya zaidi ya mara mbili kwa mwezi. Na huyu baba alivyorudi mara mbili kwa mwezi, utaimbia tena kwaya nje? Si lazima wimbo uimbiwe wapi? Mpaka leo hii tunavyoongea, mama na baba wameniruhusu leo ni share hichi kisa, wana amani na furaha ndani ya ndoa. Munisikilize wakina mama, usianze kutaka ushauri kwangu. Niliwaambia munisikilize na mnielewe. Hata mimi mchungaji ni mtu kama, taka ushauri wa kweli kwa Yesu. Ukiona jambo limefika kwenye point of no return, lipeleke kwa Yesu, na ninakuhakikishia ninachosema, Yesu hayuko tayari usafoketi na kuumia. Pindi utakapomwambia ukweli wa haja ya moyo wako, na uhakika na ushahidi mmojawapo nimekwambia, na ninao ushahidi nyingi, Yesu ataingilia kati kukupatia jibu linalofaa kwa mahusiano ya ndoa yako. Somo la leo linasema nani alaumiwe? Niombe wale rafiki zangu waje nimalizie kwa mfano kadogo, alafu twende kwenye somo. Nani alaumiwe? Somo ambalo natamani tujifunze leo. Rafiki zangu wale, naomba mje tufanye kwa mfano kidogo. Nani alaumiwe kati ya baba na mama? Analaumiwa katika nini? Naomba tujipange tu kama nilivyowaomba. Adamu, na kumbukumbu kwa kuja kwangu. Adamu anza pale. Mungu anza pale. Adamu fata. Geukieni huku kama nilivyo, kama tulivyo, mbele hapo. Adamu nyuma, Mungu nyuma, aje Adamu kama tulivyofanya. Twendeni haraka na kimbizana na muda. Hawa mke na mume, haya wananchi, moja katikati, wawili huko wawili. Naomba msikilize huu mfano, nitamaliza hapa somo la leo. Mbona huu mfano nilioupanga hapo mbele, wale ambao mmekuwepo mkinifuatia, yule mtu wa kwanza kabisa kule ambao ni wa nyuma, mnamuona? Yule ni Mungu. Niliwaambia juzi wakati anaumba, aliyekuwa na structure ya kuumba alikuwa Mungu, wengine wote hatukuwa tunajua. Kwa hiyo kila Mungu alichokionyesha kwenye Mwanzo moja kilikuwa ni kitu ambacho kiko kwenye mind yake. Sasa ana place kwa nje tukione. Anayemfuata ni Adamu. Niliwaambia Adamu ukimuuliza hivi baba yako ni nani, atakwambia ni Mungu. Na niliwaambia neno baba, Aba, tafsiri yake ni source and sustainer, ni chanzo na anayetunza chanzo kiendelee kuwepo. Lakini anayemfuata baada ya Adamu ni mke wake. Mke wake ukimuuliza baba yako ni nani, anamtaja nani? Anamtaja mume. Mume ni source and sustainer kwa mke. Lakini kama huyo mume kichwa chake ni nani? Ni Kristo. Sasa jiulize wa kwako, kichwa chake ni nani? Kwa hiyo kama mumeo kichwa chake ni Kristo, mke baba yake, baba wa mke ni Adamu. Na sina uhakika na hili, ila ninahisi asilimia nyingi Adamu anaweza akawa hana kitovu ya kukaa tumboni mwa mama. Adamu kwani amekaa tumboni, placenta whatever. Kwa hiyo Adamu anamzaa mwanamke lakini kwa kutolewa ubavuni. Kwa hiyo mwanamke akiulizwa nani baba, mwanamke anajibu baba yangu ni mume wangu. Ndio maana Yesu anasema hivi, sisi wanaume ni kichwa kwa wake zetu, wakati sisi kichwa chetu ni nani? Alafu wanaofuata hao wawili ni mke na mume. Lakini ndoa stahiki inayofaa, ambayo chanzo chake sio hisia, sio miemko, chanzo chake ni Mungu mwenyewe aliyowaunganisha hawa wawili. Lakini hawa wanne wa hapa mbele ni jamii inayotuzunguka. Mnaweza kwenda. Eka huu mfano kichwani, nitauongea sana. Leo hii kwenye dunia tunayoishi tunalalamika sana kuhusu jamii. Vijana wa siku hizi wamekuwa wauni. Siku hizi dunia imepoteza maadili. Binadamu sijui siku hizi wakoje. Lakini nisikilizeni, hatuwezi kuibadilisha jamii kama hatujabadilisha familia. Maana jamii ni matokeo ya nini? Mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni matokeo ya familia. Na ninasema hili kwa uchungu, maana leo nataka nizungumzie makosa ya wazazi yanayogharimu watoto na taifa kwenye dunia tunayoishi leo. Mimi niliwaambia nimezaliwa na wazazi ambao walitengana mimi nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo mimi ninakuwa niko na mama, baba yangu na baba walitengana. Kilichonisababisha nilelewe, mimi nimelelewa na mikono ya watu wengi. Yaani hapo unaponiona mpaka nafikia umri huu, nina mikono ya watu wengi walionilea. Mimi akili yangu wakati nakuwa nilikuwa ninajua mke sio mtu unayekaa naye, ni mtu anayekaa kwake, unampa tu zawadi ya watoto.
Ndicho nilichokuwa nakijua. Nani alaumiwe? Nisikilizeni wanandoa, hakuna kitu mnapaswa muwe macho kuliko kitu chote kwenye hii dunia kama mke na mume, maana ndio matokeo ya taifa na dhoruba zote tunazozipitia leo. Wengi wa watoto tunaharibika na kuwa watu wa ovyo. Kosa letu sehemu kubwa sio sisi, kosa ni baba na mama. Kwa nini? Mambo yao, samahani kwa kutumia haya maneno, mambo yao na ujinga wao unatugharimu sisi. Nisikilizeni wanawake, hakuna kitu cha thamani kwenye ndoa yako kama kuweka macho yako kwa watoto wako. Mimi niliwaambia juzi, kuna mama mmoja, I'm so proud for her. Mimi yule namuita mama mzazi. Mama mmoja wa Kisabato anaitwa Sara Goro, nilimtaja. Wakati mimi ni muuni, mvuta bangi, nisiyetakwa, nisiyependwa, huyu mama alikuwa ananionea huruma. Kuna kitendo alikifanya kimenifanya kuwa hivi, na ni Mungu alimtumia. Siku moja naenda shule, nilikuwa naishi na mjomba wangu ambaye mimi nilishindikana, kwa hiyo alikuwa ananimistreat, ananipa adhabu ili niwe mtoto mzuri. Siku moja naenda shule nikiwa nimekatazwa kukaa na watoto wenzangu. Huyu mama aliniita, na ninajua ananitazama sasa hivi. Mama, nakushukuru sana. Huyu mama aliniita akaniambia, mwanangu naenda shule. Nikamwambia yeye, naomba niachie funguo, maana nilikuwa naishi na mjomba wangu tu. Mimi nimeenda shule, huyu mama aliingia ndani akafagia nyumba yote, akapika chakula. Kwa mara ya kwanza tangu nitoke tumboni mwa mama na baba, narudi nyumbani kutoka shule nakuta chakula kilichoandaliwa na mama wa Kisabato jirani. Amemwandalia kijana mvuta bangi muuni anayechukuliwa hovyo na jamii. Nilipofika baada ya kuanza kazi zangu, nilianza kula chakula alichokiandaa huyu mama. Baada ya hapo ndipo nikafanya shughuli zangu. Jioni nimekaa na watoto wake sebleni, huyu mama akaja kuwaita watoto wake kwenye ibada, akanigeukia na mimi, akaniambia, Peter, unaweza kwenda kwenye ibada pamoja na sisi? Hivi nikuulize, ungekuwa wewe ungebisha? Kakufagilia nyumba, kakupikia, amekujali kuliko unavyofikiria, anakualika kwenye ibada, ungekataa? Mimi Peter ninayesimama hapa leo naongea na nyinyi, chanzo cha mimi kuwa hivi ni huyu mama. Nikuulize mwanamke unayenisikiliza sasa, una kitu gani cha kuwa proud na mwanao uliomzaa? Angalieni dunia tulionao leo, mama na baba wako nyumbani taingia asubuhi mpaka saa 2 usiku. Nani anakaa na mwanao uliomkaa naye tumboni miezi 9? Uliweza kusustain na tumbo la miezi 9, unashindwa kukaa na mtoto wako aliyotoka nje? Alafu angalieni tulivyokuwa wapuuzi, mnisamee wakina mama, eti tumeweka priority kwenye kazi ili tujenge. Hiyo nyumba unamjengea nani? Ya nini? Ukishajenga umemaliza, and so what? Nisikilizeni wanandoa, hakuna kitu cha fahari kama macho yako mawili kumtazama mtoto wako. Mimi nasema kwa uchungu, kwa sababu ya migogoro ya wazazi wetu, sisi mpaka leo tuko wanne tuliozaliwa, hatuna bondi ya upendo. Hatuna. Mimi sijawahi kukutana na familia nzima hivi tumekaa. Na kuna wakati naumia, lakini eti leo kuna mwanamama anajali kazi, mama na baba 11 alfajiri hamko nyumbani, alafu mtoto wenu mliomzaa kwa tabu eti mnamwacha na mwanamke mwingine aliyelelewa na wazazi wengine na haujui amelelewaje. Alafu uko happy. Na eti unatoka kazini unashukia baa, unampigia simu dada wa kazi, wameoga hao, wameshakula, walale mapema. Yani hapo mimi nakusikia ngongo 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 ngongo. Mama mwenye akili timamu, eti umetoka kazini unashukia sehemu eti kwenye vikoba. Yani since tangu asubuhi umemwacha mwanao na mtu usiyemjua, umeletewa kutoka Iringa akae na mwanao, na yuko na mwanao tangu asubuhi, alafu jioni umetoka kazini eti unapitia kwenye vikoba. Alafu ukiwa kwenye vikoba unauliza wameoga, wamevaa, wamelala, alafu eti mama unarudi nyumbani mwanao amelala, na wewe with peaceful unaingia ndani kulala. Nisikilizeni wanandoa, hatuna mission namba 1 kwenye hii dunia kama malezi ya watoto. Nisikilizeni, acha kila ulicho nacho, invest kwa mwanao. Pindi unapomuona mwanao ni smart na amesimama akiwakilisha hadhi ya utukufu Mungu aliyouweka mikononi mwako, hiyo ndio furaha namba 1 kuliko mnavyovihangaikia. Mimi namwambiaga mke wangu hivi, tunataka tujenge nyumba 3, and then what? Haya, nimejenga nyumba kubwa, mwanangu nimeweka gari zuri kubwa, lakini mwanangu hajapata malezi yangu, ni waovyo. Nimepata nini? Nimejenga nini? Eti leo duniani tumekuwa wapuuzi, tumeacha focus ya kusudi linalotupasa tufanye, tumehamia kwenye ambayo sio makusudi. Eti tunawekeza, tunajenga, wakati hapo ulipo miaka 50 kutoka sasa, wote mliokuweko hapa 90% mmekufa. Umeacha nini?
Ndio maana angalieni kizazi tulichonacho leo. Watoto wengi tumekuwa wajinga kwa sababu wazazi hawana muda na sisi. Wazazi hawana time na sisi. Baba hana time na wewe, mama hana time na wewe, halafu unaenda kulelewa kanisani. Munisikilize vizuri, hata mimi hivi unavyoniona, siamini hata mwanangu kulelewa na kanisa. Ni lazima mimi mwenyewe nilee mtoto wangu na mke wangu, na hata ninapompeleka lazima nijue analelewaje. Nitaendelea kesho, ila ondoka na hili. Kama kuna mission namba moja unapaswa kuifanya kuliko zote kwenye hii dunia, watch out your son. Mungu awabariki.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani